Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitafanya introduction ifuatavyo kwamba waziri, karibu. Mimi naitwa Peter Palang'a. Mimi ni kansela wa mwisho wa eneo la Olkaria. Mimi kwa ruhusa ya Mungu, mimi ni MCA wa kwanza eneo la Olkaria Naivasha. Mimi ni MCA wa pili eneo la Olkaria na mimi ni MCA wa tatu eneo la Olkaria. Nafikiria huenda haijaeleweka vizuri. Kwa ruhusa ya Mungu nilichaguliwa 2007 kama kansela wa mwisho. Hadi wa sasa Mungu ameniruhusu kuwa kiongozi eneo la Olkaria Naivasha. Kwa hivyo kwa heshima ya Mungu na heshima ya watu nimekuwa kiongozi kwa miaka inaelekea 20 maeneo ya Naivasha, kuchaguliwa mtawaliwa ama mfululizo. Niruhusu tu Bwana Kanoti, just not to mention very many people, just to appreciate my friends ambao nimetembea na wao tu wasimame mahali wapo, wawe Watani, Simiyu, Wangogo. Yes, Cleophas, I saw you. Sawa. Cleophas yako pale, hawa wangwana tumetembea pamoja na wao. Hivi ndivyo nitakavyosema kama kiongozi wa jamii ya Mulembe hapa Nakuru, kiongozi wa kisiasa. Kwanza tunayo furaha kujumuika pamoja nanyi katika kanisa hili la ndugu yetu Mike Brown na washirika wote, tunawaenzi na tunawashukuru sana. Mam, asante kwa neno. Asante, tumebarikiwa sana. Na mimi kama mmoja binafsi nimechukua sehemu yangu ambayo katika ibada hii nitaelekea nayo nyumbani. Katika ukumbi kama huu, wewe vuna yako, mimi yangu nimebarikiwa na nimechukua. Nashukuru Mungu. Kwa ajili ya muda nitasema ifuatavyo. Waziri na viongozi wengine kisiasa, tumeona yanayoendelea, tumeyaona na tumeyashuhudia. Siku hizi huwa najiuliza, ukiuliza nani aliyepigia hii serikali kura, kila mtu anaiondokea anasema si mimi. Huwa nashangaa ni nani hawa, mpaka wale waliopigia kura. Mandugu zangu wengi tulifanya uamuzi. The choices have consequences. As you make your bed, as you lie on it. If you want to sleep comfortably, put your pillow before pale mbele. And so as Kenyans, my plea and my request as Kenyans, hakuna mtu hajasikia joto ya uchumi huu mpaka mfukoni, hata walio kazi, wanaofanya kazi. If you ask anybody here who is employed, anajuta na analia sana kuliko vile ilivyokuwa. And so Waziri and the other team, we have to redeem our payslips. We have to redeem and go against and talk about the corruption that is belittling our country. We have by all means stand against wale watu ambao wanatunyanyasa. And this is what I want to say. Kiongozi mchache sana, mdogo sana. Kama kuna kitu fulani kitakachofanya usiingie katika ufalme wa mbinguni, you chop it off. Kama kuna mtu yoyote atakayesimama mbele ya wananchi wa Kenya, we have to chop it off, no matter what conditions we will make, no matter what relationship we will make. Hatuwezi kuruhusu tena kamwe wananchi waendelee kuumia. And waziri, tafadhali, uoga kando, mbele pamoja, mbele kuzuri, kiwe kiwacho lazima kieleweke. We are going to move around and talk to our people. Ndugu zangu, dada zangu, wenzangu, Wakenya wenzangu, hatuwezi kama tumeumia hivi kwa miaka 5 za kwanza, na hivyo serikali iliyoko inatafuta awamu ya pili ichaguliwe. What if tukiipea sehemu ya pili? Because now we can expect they are doing all this for them to earn the re-election, their second term. Na wakipewa term ya pili ambao hawana haja, yale yatatokea. So utajikuta kwa matako, utajikuna kila sehemu uonekane kwamba wewe si mtu. So we can't afford to go that direction. My plea to you, honorable members and my all friends, kindly, Let's wake up. Na msigive up. Nasikia wengine wanasema, "Oh, after all atapita, atapitia wapi?" If he won the other time, we must make a stop to this government. And my personal plea and commitment is to work with like-minded people to make it not happen to the presidency and the government. We have to change this government by fire, by force. Mungu awabariki.
Ndio. Na wakiona ukiongea wanafurahi kabisa, wanasema basi Eugene ametupeleka. So shikilia hivyo na utaona mambo itafanyika Western saa hii compared kwa ile siku ilikuwa. Watu wanachukua vitambulisho, vijana wanachukua vitambulisho saa hii. Block itafanyika Western Province, opposition ile hujawahi onekana. Mungu akubariki na Mheshimiwa Mbai, wewe ni wetu hapa, wewe saa yote hapa. Reverend wetu Kanoti, huyu tumekuwa naye masiku mingi kwa mambo mengi. Welcome nyinyi wote, hii ni kanisa yetu. Mtumishi Mike Brown ni mtu ambaye atingiziki na amekuwa kwa siasa miaka mingi, lakini kitu nimefurahia yeye anagonganga mahali anatakana, mahali haitakani hataki, na si mtu wa kubribe kama ile mambo ulisikia ya Mwai ilifanyika Nairobi. Huyu si Mwai, huyu ni mtu tofauti. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Amen. Haya, makofi.
Katika kiti cha seneta hapa mjini Nakuru, na mi nakwambia kile iko ni hivi, nilikuwa naambia watu sisi, mimi singewahi kuwa president to the last election kwa 202 singekuwa election president, lakini imagine Wajackoyah angekuwa president. Wajackoyah angekuwa juu alisimama. Mimi mwenye akili zangu mzuri sikusimama. Sasa hata sijulikani mahali. Kwa hivyo mtu omba kiti yoyote yenye unaomba itaweza patikana, usiogope ati oh, ati hiki. Hakuna kiti ya mtu, hakuna mtu amezaliwa na hicho kiti. Na kwa hivyo tunaomba Mungu atupe ushindi. Na kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Kanoti, ili wewe ndio utafuatisha protocol, alafu tupate Mheshimiwa Waziri pamoja na party leader na rais wetu wa hii kanisa. Unajua kwa hii kanisa mtu alitufungulia kanisa anakuwa kama president wetu ambaye yuko hapa, Mheshimiwa Eugene, na itakuwa baraka sana. Mzee Alphas, kama mzee wa kanisa, kuja ukaribishe hii wageni wetu.
Mahali nimetoka tugaga Mwathani agocwo, Mwathani akumio, Jesu anenehe. Kwa majina naitwa Kamau Mbiu, kwetu ni pale Limuru. Waziri ni rafiki yangu sana, mimi ni kijana ya waziri, huwa ananitengeneza kidogo na nikipotea. But I thank God that I'm in Nakuru today. I really thank God. This is a good church. This is a good work you're doing, Pastor. And it is good to be in the presence of the Lord. My name is Kamau Mbiu, nimetoka pale Limuru. Last election nilisimama kiti ya mbunge, nilianza na ODM, kaambiwa ODM, waziri wakasema ODM hiyo ni Jubilee. Nikaambiwa niachie mtu wa Jubilee. Tukaachana na yeye, akaenda, akaanguka, UDA ikachukua, na sasa tutaendelea kusukuma going forward. But going forward, I have been in the middle of what has been happening, fighting for this country since the last election, abducted, 4 days, taken somewhere in the middle of a coffee farm. Na sasa, going forward, we have been fighting, we'll continue to fight. For everything, I don't want to speak much. There's a lot that is happening. There's no schools, there is no education, there is no medicine in the hospital, SHA is not working. Now I want to say, for what, if I say something, you say Ruto must. Sawa sawa. For what man of God has said here, Ruto must. For what Waziri will say here, Ruto must. For what Senator will say here, Ruto must. For what the MCA has said here, Ruto must. Ruto must. That is the goal. Whether everything is working, whether everything is not working. Sawa sawa. Kwa sababu we don't have a country hapa. And I want us, Waziri, as I wind up, I want us as we go forward, tujue we have a problem in this country. Na tuliona juzi, walienda, Waziri alikuwa principal in the last coalition, Azimio. Azimio yote ikashikana. There was Waziri Eugene, there was His Excellency Kalonzo Musyoka, there was Martha Karua, there was Uhuru Kenyatta, there was the whole Azimio. But only one person who is very selfish, and you know him. Alienda akachukua pesa, akafanya ile alifanya. Sasa juzi ati ni ODM na UDA. Hatutaki kujua. Sasa hiyo shida yote, hiyo ndio shida ya Kenya. And I want to tell you, we have been living in this country for a long time. Do we need a ceremony ati to stop corruption? Ati wanaenda kusign document ati waache kustop corruption? Ati tupatiwe madeni, tuambiwe venye pesa inaibiwa? Hiyo ilikuwa wizi, utapeli, na ni lazima waende nyumbani wote. Sawa sawa. Tunajua wanataka kugawana, wanataka kurudisha BBI, NADCO, wagawane viti. Hakuna mahali wanaenda na ni lazima wae. Nikimalizia, mtumishi wa Mungu, usiache hapa patumiwe vibaya. Unaona hapa hii madhabahu, ukikaribia hii ni hatari. Unaona mtumishi wa Mungu amekuja na yake 20, akarudi na mara 100. Sawa sawa. Sasa usiitikie hapa kutumiwa vibaya, usiitikie pesa ya ukora, usiitikie pesa ya wizi, usiitikie utapeli ufanyike hapa. Ile waziri amekuja nayo, ako na shughuli yake, ako na nini, hiyo ni yake, yake ya jasho yake. Ile yetu yangu nimeleta ni yangu, lakini hao wengine wakikuja hapa, usiitikie pesa ya utapeli. Sawa sawa. Washirika, hata kama mmejenga hii yote, si ni nyinyi mmejisukuma, mkajisukuma, mkajisukuma, mkajisukuma. Let us not defile the church. Na kila mtu, pastor alisema anataka kujenga hii, akakuja akawaambia washirika, tutoe wa kumi, wa mbao, mkasukuma, mkasukuma. You have a very beautiful sanctuary, very beautiful. Lakini don't be like the other people who are conning the leaders to go and steal public money, to loot public money, to bring to the sanctuary of God in the name ati tunajenga kanisa. Sawa sawa. Leo wamesalimiwa sana kule Nairobi. Sawa sawa, na tusikiendelee hivyo, hata si tusalimiane sisi wote. Bwana awabariki.